Tulijifunza kwamba kuna aina sita za haki, na katika aina sita za haki nilifundisha aina tano za haki, kwa maana ya kwamba leo namalizia aina ya sita ya haki. Tulijifunza kwamba ziko haki ambayo inaitwa ni haki ya Mungu, ziko haki ambazo ni haki za binadamu. Tukasema ziko haki ambazo ni haki za shetani, lakini tukasema ziko haki za watu waovu, na tukajifunza haki za watu wanaotubu jana. Leo natamani tumalizie haki za watu wenye imani. Hebu kila mtu aseme haki za watu wenye imani. Piga kelele, sema haki za watu wenye imani. Ziko haki za watu wenye imani, watu ambao siku zote wanamfikiria Bwana, siku zote wanakaa hemani mwa Bwana, siku zote wanaomba, wanasali na kufunga, siku zote wanapiga kelele kwa ajili ya Bwana. Hao watu wanazo haki zao za imani. Bwana hawezi akakuacha kama ulivyo. Vyovyote unavyopitia, tatizo lolote unalolipitia, Bwana hawezi akakuacha kama ulivyo. Lazima akupe haki yako ya imani yako.
Amina.
Wale watu wanaokaa kwa Bwana siku zote, Mungu analo jambo la kuwapa. Na ndio maana Hana akakaa hemani mwa Bwana siku zote,
Amina.
lakini Mungu akampa kitu cha kufanya. Alipokaa hemani akaomba, akaomba kwamba Mungu, utakaponipa mtoto nitamtoa kwa ajili ya madhabahu, atakutumikia. Alisubiri kwa muda mrefu, wakati Penina anamtukana, wakati Penina anamsemea mabaya, anasema wewe uzai, wewe ni tasa, matusi yote alimwambia. Lakini siku ya siku Mungu akampa mtoto yule wa kumfariji ambaye ni Samueli.
Amina.
Watu wenye imani wana haki zao. Nilikwambia haki ni hitimisho, haki ni thawabu, haki nikakwambia ni mshahara, haki ni umiliki, nikasema haki ni utawala. Tukaangalia watu wengi kwamba kwenye haki tofauti tofauti, tukaangalia watu na haki zao, tukaweka watu kwenye makundi ya kuwa haki zipo, lakini ziko haki za waovu, ziko haki za wenye imani, ziko haki za wanaotubu, ziko haki za shetani, lakini ziko haki za Mungu. Ukiwa na haki, liko jambo Bwana atakufanyia. Hata kama wewe mwenyewe unaona hapa bado, Bwana atafanya kwa wepesi. Unajua ni rahisi sana kuhesabu kwamba bado hatujafika. Nimekwambia jana ya kwamba unapoelekea asubuhi ndipo giza linapotanda. Watu wengine watakusifia kwa sababu wanataka chakula. Wakisha kula wataanza kukusemea mabaya na watakutukana, lakini wanakusifia kwa sababu tu upo msosi. Wewe subiria msosi uishe, hawatakusifia, watakusemea mabaya, maana ndio kawaida ya watu.
Amina.
Hasa ziko haki za watu wenye imani. Hata kama utasemewa mabaya namna gani, hata kama utadhihakiwa, siku ya tatu lazima ufufuke. Yesu aliteswa, alivuliwa nguo, akadharauliwa. Ni kweli alikuja kufa kwa ajili yetu, lakini alitukanwa, alisemewa maneno mabaya. Na kuna kitu ambacho nakishangaa sana, ambacho wanadamu sisi sijui tukoje. Yesu alitundikwa na watu watatu, wawili wengine, kwa alikuwa jumla watatu. Yule mmoja akaanza kumwambia Yesu, sasa kama wewe ni mwana wa Mungu kweli, si ujiokoe?
Yuko msalabani na yeye ametundikwa, lakini bado anasema kama wewe ni mwana wa Mungu sijiokoe. Nikajifunza kitu hapa. Kumbe kuna mwingine anaweza kaa anaishi kimaskini sana, yuko na maisha magumu sana. Wewe umeokoka, yeye hajaokoka, lakini anaanza kukusema vibaya wewe kwa maisha yako magumu, anakusema wewe wakati na yeye yuko kwenye mateso.
Amina.
Hapo ndio inaposhangaza. Yaani na yeye anapitia mateso magumu, lakini hajihurumii kwanza yeye, hata aombe msaada, anaanza kumsema mwenzie. Kuna watu hata wakiwa hawana watakusema tu.
Amina.
Yaani ni maskini wa kutupwa, lakini anaanza kukusema wewe kama yule hata kula ameshindwa, sasa hivi maisha yake magumu. Wako watu wa namna hii. Lakini nampenda huyu mwingine, akasema unaongea nini wewe? Kaanza kumgombeza, unaongea nini? Sisi tunastahili hiki tulichokifanya, tunastahili kuwepo kwenye mateso. Huyu jamaa hajafanya chochote, hajafanya kosa lolote, unaongea nini? Wacha Mungu akutetee mwenyewe. Wacha wakuseme, lakini Mungu atakutetea. Atakutetea hata wasipotaka. Leo anakuona unakuja kuja ibadani unapoteza muda. Tena wanasema sana kwamba unakaa ibadani wewe hata hujui kwamba wewe ni mke wa mtu. Unakaa kanisani masaa yote. Maana watu wanajua kusema, wanayo maneno. Wanasema hata hivi tu. Tuko hapa, yani bado tu yuko ibadani. Watu wanasema, lakini wacha Yesu akutetee. Atakapokutetea ndipo atakapojua kuwa kumbe uliyekuwa unamwabudu alikuwa ni wa maana sana. Unajua heshima haiwezi kawepo mpaka umepitia kwenye mateso. Yesu hasingekuwa na heshima kubwa hii tunayomsema leo kama hakuteswa na kufufuka. Maana tungesema wote wanazaliwa tu kwa miujiza. Kuna watoto wanazaliwa, wanaanza kuongea, wanafanya nini, tungesema. Lakini kilichofanya tofauti, akafufuka siku ya tatu ili aoneshe utofauti na watu wengine. Na kwa Wayahudi ilikuwa baada ya siku tatu tu wanajua huyu ndio haiwezekani tena. Yesu akafufuka kuonesha ushindi. Utateseka leo, lakini siku ya tatu utafufuka. Kabisa, siku ya tatu utafufuka. Tatizo tunahesabu siku, tunahesabu miaka, tunahesabu wiki. No, usihesabu hiyo miezi, hesabu siku ya tatu. Wewe unamwambia tu Bwana ya kwamba siku yangu ya tatu haijafika, najua nitafufuka tu. Siku yangu ya tatu haijafika. Kiona mambo yanasumbua, maisha yanakusumbua, yanakutesa, iwe ni kazini kwako mimi sijui, iwe ni biashara mimi sijui, iwe ni mume ni mke mimi sijui, vyovyote unavyosumbuliwa, ukiona unasumbuliwa, jua siku yako ya tatu haijafika. Ikifika utafufuka tu. Kuna watu watakuamkia shikamoo, hata kama wewe ni mtoto mdogo kwao. Maana si unajua shikamoo zingine ni kwa ajili ya heshima ulio nayo.
Amina.
Hasa Mungu atakuongezea heshima kwa sababu yeye si mwanadamu, hawezi kusema uongo. Wacha tuangalie haki za watu wenye imani. Mwanzo sura ya 6. Haki za watu wenye imani. Mwanzo sura ya 6. Mwanzo sura ya 6 mstari wa 9. Biblia inasema hivi ndivyo vizazi vya Nuhu. Nuhu alikuwa mtu wa haki mkamilifu katika vizazi vyake. Nuhu alikwenda pamoja na Mungu.
Nuhu hakutembea peke yake. Nuhu alitembea na Mungu. Wakati watu wanasema vibaya, yeye alikuwa na Mungu. Aliposema na tutengeneze safina, maana ziko siku zitakuja ni mbaya, watu wakamcheka, wakaona amechanganyikiwa, wakaona hana akili timamu, lakini kumbe analoliongea ndilo litakalokuja. Nuhu akaendelea kutengeneza safina. Maandiko yananiambia alifanya kazi hiyo kwa kujitoa. Alifanya kazi kwa muda mrefu, miaka 120 anatengenezaga tu safina. Miaka 120 anatengeneza tu safina. Lazima hata wewe ungekwepo, huenda ungemwona ni chizi. Alianza kutengeneza safina mwaka gani? Unahesabu mwaka wa kwanza, wa pili, unafika miaka 120 anatengeneza safina. Watu walimuona hafai, hana akili timamu, lakini alienda na Mungu. Alienda na Mungu. Pamoja na dharau walizokuwa nazo binadamu, pamoja na maneno waliokuwa nayo watu wale, lakini aliendelea kutengeneza safina, maana alijua anakoelekea ni wapi. Ukijua unakoelekea, hutahangaika na maneno ya hao walioko nyuma. Nilikwambia siku moja, hawa ni nzi tu, wanapiga kelele tu. Ukilala kitandani, nzi hawezi, huyu mbu, samahani, mbu hawezi kukuondolea usingizi. Atapiga kelele kidogo kwenye sikio, utamwacha. Mara ya pili, mara ya tatu, unawasha taa yako, unamgonga namna hii. Ndivyo kanuni ya Mungu ilivyo. Nuhu aliendelea kusemwa vibaya, wanamdhihaki, wanasema huyu isitoshe amechanganyikiwa, lakini yeye anaendelea kutengeneza safina. Mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa 120, hali ya hewa inabadilika, mvua inanyesha, mvua sasa inadondoka kweli kweli. Siku 40 mvua inanyesha tu, mchana na usiku. Inaponyesha ndipo wanaanza kukumbuka, maana Nuhu aliambiwa tayari, ingia kwenye safina yako, afu funga kila kitu, maana huko ndani aliingia na chakula chake, amefunga milango, kila kitu, kaingia kwenye safina. Wanajaribu na kugonga, Bwana tufungulie, hali imekuwa mbaya. Huenda aliwajibu, jamani, ile miaka 120 mliokuwa mnanicheka ndio hiki. Wanaendelea kuomba msaada. Nuhu anasema no, hii milango amefunga mwenyewe, sio mimi. Kuna wakati Mungu anakubariki alafu unasema hizi baraka ni za mwenyewe, sio mimi. Hata ungehangaika vipi, unasema kabisa, unasema hapana, hata kama nimehangaika, nimeuza hiki, nimefanya biashara hii, mbona wenzangu bado wako pale pale? Unaona kabisa huu ni mkono wa Mungu. Nuhu akasema no, mimi mlinicheka, mlinishangaa, mlinikebei, mliona chizi, lakini leo Bwana amefunga mlango mwenyewe. Sisi tuko huku ndani, hatuna uwezo wa kufungua, hatuna uwezo wa kuwafungulia ndugu zetu, pamoja na kuwa tulikuwa tunaishi pamoja, jirani, tunakupenda, tunawapenda, lakini hatuna uwezo wa kufungua hii milango, imefungwa na mwenyewe. Unajua kuna wakati yule anayekusema vibaya utakapofanikiwa hata kukuomba mkopo ataogopa. Kukuomba msaada wa 5,000 hawezi, anakuja hivi. Kamuulize Ayubu. Ayubu alipofanikiwa, Biblia inasema kila kitu kilikuja mara mbili, mara mbili, mara mbili. Alipofanikiwa kila mtu akawa anamshangaa. Kila mtu akawa anamshangaa. Alafu ninachojiuliza, huyu mke ni yule yule, watoto wakafa wote, Alafu baadaye tena akazaa watoto wengi vile vile. Sijui Bwana alimpa neema gani, lakini kwa Mungu hayo yanawezekana. Haki ya watu wenye imani. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati ile sura ya 9, sura ya 9 mstari wa 5. Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati sura ya 9 mstari ule wa 5. Maandiko yanasema hivi. Naweza, hebu nianze ule mstari wa 4 kidogo. Nianze mstari wa 4. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia. Samahani, naomba nirudie mstari wa 4. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii, kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako. Si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mahali unaenda kurithi, si kwa sababu wewe una haki sana, ila kwa sababu aliyekuwepo pale ni muovu sana. Nilikuwa naangalia mchungaji mmoja anahubiri yuko Dar es Salaam. Akasema siku moja nikaona jirani yangu ananisumbua. Kila hiki mara amefanya hiki, mfanya hiki, wanamsema mchawi, alafu ana mambo tena ya ovyo, kuongea nako ni kwingi. Siku moja akasema, kumbe huyu mchawi. Akamnyoa paka nywele. Akamnyoa paka mpaka kaka kanatembea huku kamenyolewa kiasi. Kanaenda kwa jirani. Jirani alipoona, kwa sababu amezoea uchawi, akaanza kuogopa. Akamfuata yule mtumishi. Akasema, mtumishi, kuna kitu kimepita hapa, nimeshangaa sana. Akaona lakini bado haiendi. Alipokaa tena naona usumbufu. Sasa yani mimi nimwambie yeye ndo atahama hapa na huo uwanja ataniuzia. Akakaa miezi kama miwili mitatu, akatuma jogoo sasa nalo amelinyonyoa, alafu amelivalisha eleni kidogo. Alafu akalirusha kwa jirani. Nilipofika kwa jirani linatembea limenyonyolewa, jirani anashangaa. Akamfuata jirani yake, mchungaji, kuna shida sana huku. Mimi nauza hili eneo. Kumbe lakini mchungaji alitaka kulinunua eneo, sababu aliona yule jamaa ni mkorofi. Kwa kuna mahali tunamiliki si kwa sababu tuna haki, ila kwa sababu aliyekuwepo ni mwovu. Bwana anampiga, anamchapa viboko. Unashangaa mtu anakimbia. Au kama yupo hapa jirani, unakuta tu muda wote anashinda Muhimbili tu, anashinda hospitali. Kwa nini? Kwa sababu anakukorofisha. Mungu anataka tu sasa wewe uwe huru kidogo, upumzike. Unakuta anauguza ama anauguliwa ama anaugua yeye mwenyewe mwaka mzima, mwaka wa pili, wa tatu, wa nne. Na Mungu alivyo wa ajabu, anampeleka mbali kidogo ili wewe uwe na raha. Nilikwambia juzi, watu walioniumiza nikafikiri labda nitakuta wamefanikiwa, ndio naona wao maskini kuliko mimi. Kwa kuna watu wanakuumiza, kuna watu wanakutesa, lakini Bwana atawaondoa ili upate haki yako. Haleluya.
Watu wa imani, simama kwenye imani yako. Kitabu cha Wafalme wa Pili, wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza, ile sura ya 8 mstari wa 49. Wafalme wa Kwanza 8:49. Wafalme wa Kwanza 8 mstari wa 49. Maandiko mahali pale yanasema hivi: basi uyasikie maombi yao na dua yao huko mbinguni, makao yako, ukaitetee haki yao. Ayasikie maombi huyo Mungu na dua zao hao watu, kama wanaomba wafunguliwe, Mungu awasikie, akawatetee haki yao. Kwa lugha nyingine, haki ilipotezwa, kaitetee sasa. Ndivyo Mungu wetu alivyo, anakaa kimya. Unaweza ukadhani yupo ama hayupo. Anakusemesha kwa ndoto mara moja moja, ananyamaza kimya. Mume wako anakupiga makofi, lakini yeye ananyamaza kimya. Unasali, unaomba, unafunga, lakini yeye amenyamaza kimya, akitaka kukusaidia. Kesi inamshinda jamaa yako. Unakuta tu mara huko pa, maana Mungu yuko tayari kuua mtu ili wewe uwe salama. Unasema apostle anaongea nini? Ndio Biblia. Yuko tayari kuua mtu ili wewe upone. Kwa nini? Kwa sababu unayo imani. Umewahi kufikiri Ibrahim anamchukua mtoto wake Isaka, anampeleka kutoa sadaka, anamtaka kumchinja, yuko na kisu, yuko na kuni, ni sadaka ya kuteketeza. Alafu siku hiyo wameenda kule, ghafla Mungu anamletea mwanakondoo. Anageuka nyuma, Ibrahimu anaona kondoo. Umewahi kufikiri urafiki ulikuwaje baada ya pale na Isaka? Je, Isaka alimuona kama baba yake kweli? Umewahi kufikiri hiyo kesi ilikuwaje? Haya, Sara mwenyewe hakuagwa wakati wanaenda huko, wameondoka kimya kimya. Umewahi kufikiri Sara aliendeleeje na huyu Ibrahimu alipogundua ya kuwa Ibrahimu alitaka kumuua mtoto wangu, ghafla kondoo akatokea? Umewahi kuwaza? Maana yule jamaa alifungwa kabisa, yuko tayari kuchinjwa, alafu ghafla kondoo anatokea. Hasa ndivyo imani ya haki ya watu wenye imani inavyotakiwa kuwa. Hata kama umemuona adui yako huyo, wewe simama na Bwana, simama na Bwana. Maana maadui watakuwepo tu. Hata ukiama mtaa ukaenda mtaa mwingine watakuwepo. Ukiama kanisa hili ukaenda lingine watakuwepo, nao ni wabaya tu. Tena inawezekana uko wabaya zaidi kuliko huko uliko. Simama na Bwana. Mtu mwenye haki ya imani anasimama na Bwana, maana anajua anakoelekea. Ukijua unakoelekea utasimama. Huwezi ukatangatanga. Leo kwa sababu Apostle Lucas hayupo, wacha tu basi nipumzike nyumbani. Mtu huyo hana imani. Mwenye imani hakai nyumbani, anakuja ibadani, anasema nitakutana na muujiza wangu hapo. Lakini mtu asiye na imani anatangatanga, anahangaika. Kwa hata wewe ni shahidi. Ulipoenda kwa mganga wa kwanza ukaona hailipi, ukaenda kwa mganga wa pili ukaona na kwenyewe hailipi, ukaenda watatu ukaona hailipi, ukagundua kwamba yule wa kwanza alikuwa afadhali, ukaanza kurudi. Bwana akakutetea. Bwana akaitetee haki yako. Haki yako irejeshwe, haki yako irudi. Okay. Ayubu 9. Ayubu.
Sura ya 9 mstari wa 15 16. Ayubu 9 mstari wa 15 mpaka 16. Lakini naomba nisome ile mistari ya 17 na 24. Nitasoma 17 mpaka 24. Ile Ayubu 9 mstari wa 17 mpaka wa 24. Maandiko yanasema mahali pale, yeye anipondae kwa dhoruba na kuziongeza jeraha zangu pasipokuwa na sababu, haniachi nipate kuvuta pumzi, lakini hunijaza uchungu. Hao ndio marafiki hao. Kama tukitaja nguvu za mashujaa, tazama yupo hapo. Kama tukitaja hukumu, ni nani atakayeniwekea muhura? Ingawa ni mwenye haki, kinywa changu mwenyewe kitanihukumu. Ingawa ni mkamilifu, kitanishuhudia kuwa ni mpotofu. Mimi ni mkamilifu, siangalii nafsi yangu na udharau uhai wangu. Hayo yote ni mamoja. Kwa hiyo nasema, yeye huangamiza wakamilifu na waovu pia. Kama hilo pigo likiua ghafla, atadhihaki majaribu yake asiye na kosa. Dunia imetiwa mkononi mwa waovu. Yeye hufunika nyuso za waamuzi wake. Kama si yeye, ni nani basi? Haya ni maneno ya Ayubu. Na Ayubu namjua, sitaki kumsimulia hiyo habari, lakini anajaribu, kinywa chake kinanena hayo maneno. Kama si mkono wa Bwana, nani angepona? Kama si mkono wa Bwana, nani angefarijika leo? Kama si mkono wa Bwana, usingekuwa hivyo ulivyo.
Amina.
Siku moja nasafiri na gari yangu, nikapata ajali. Hasa ile gari wakati naendesha, mbele yangu nikaona baisikeli mbili. Moja inaingia kama vile wanaingia wanatoka tena barabarani, wanaingia pembeni, wanaingia barabarani wanatoka. Hasa mimi nikasema okay, mbona ni kama wanafanya mchezo wa kuingia barabarani na kutoka, basi ngoja niongeze moto ili niwapite, ili waendelee na baisikeli zao kushindana. Maana nimepiga honi hawanielewi, piga honi hawanielewi. Nikasema basi wacha nifanye hili. Nilipofanya hilo, naongeza moto na wao wakaingia wote barabarani. Sasa gari ikakosa mwelekeo, ikawa huku kuna shimo kubwa korongo, upande wa ule ambao napita kuna kimfereji kidogo tu. Basi nikaanza kung'ang'ana na usukani uwe barabarani. Yesu akanisaidia, tukang'ang'ana sana barabarani. Lakini wale watu sikuwa nawaona tena, maana ile ilikuwa ni hali ya kuwakwepa. Mimi nikaingia kwenye matatizo. Nilienda na ile gari ilipiga na kanyaga breki, zinapiga kelele tu, hazikanyagi. Nikaenda kujikita kwa kugonga hii nguzo ya umeme, kuna zile nyaya zinafungwa zinakuja chini hivi. Basi mimi nikaigonga ile kamba, ile nyaya ikakatika. Gari lilikuwa limepinduka mara tatu. Na hiyo siku ndo naenda kuwaaga wazazi Tutukuyu, natakiwa kesho kusafiri kwenda Zimbabwe. Hasa niko na tiketi ya ndege, nimekosa muda wa kuwaona sura wazazi. So ngoja nikawaage ili kesho ninapoondoka niwe huru. Gari ikapinduka mara tatu. Popinduka mara tatu, ikaenda ikakita kwenye hiyo kamba, ikakatika ile kamba, alafu imelala. Kwa sasa wanakuja watu wanataka waanze kuipasua ili kusudi mimi nitolewe. Niko peke yangu kwenye gari. Wanahisi kwa sababu ni gari ya petroli inaweza ikawaka moto. Wakaanza kutaka kuanza kupasua. Mimi niko salama tu. Alafu nimetokeje mbele sijui, ila nimekaa kiti cha nyuma. Gari imelala, umekaeje sasa? Ndio utakapojua. Lakini niko nyuma. Wakasema, bwana yuko hai.
Yuko hai. Watu wakaanza kukusanyika, yuko hai, yuko hai. Nikasema msipasue, msipasue, livuteni tu ili likae vizuri. Kuvuta kulikalisha vizuri, gari hata saiti mila haijachubuka. Chochote kiko salama, na Jeremia mwenyewe aliyeko kwenye gari yuko salama. Nilipotoka salama, wanasema wewe una Mungu. Nikasema ni yule yule mliye naye, ila mimi namheshimu zaidi labda. Haleluya. Wakati fulani unaona kabisa kifo hiki kimefika, kifo hiki, hata kama hujawahi kufa lakini unahisi kifo hiki. Anakumbuka mtoto wangu hapa juzi juzi tu nimeugua wiki mbili, nimeenda hospitali hapa, nimezunguka hospitali mpaka hapo rufaa, hamna ugonjwa wowote. Wamepima na kupimaga we, hakuna tatizo. Lakini mimi naumwa, nimelala kitandani, nikalazwa kidogo, natoka, hawapati kitu, kwa wananipa Panadol. Baadaye nikakumbuka, inawezekana sikufunga. Nafanya maombi siku kadhaa, nilikaa muda mrefu kidogo sikufanya maombi ya mfungo. Kama miezi mitatu hivi. Nikaa nakula tu misosi asubuhi, mchana, jioni. Hasa wakati naumwa hizo wiki mbili msosi hauji. Nikagundua Mungu alitaka nifunge. Kuna wakati Mungu anaruhusu upitie hayo ili umheshimu. Heshima inakuja baada tu ya wewe kupitia msukosuko fulani. Nikashangaa sasa, niko gerezani, anakuja binti mmoja. Anasema okay, ile ajali iliyotokea mwaka ule ilikuwa ni mimi na mama yangu. Nimekuja kuomba msamaha. Niko gerezani, amekuja kuomba msamaha, ikawa imepita miaka mitatu. Kaja kuomba msamaha, niko gerezani. Anasema samahani, nilipanga mimi na mama yangu tukasafiri tukaenda mahali Chitipa, akamtaja mganga. Akasema tukapeleka picha yako. Yule mganga akasema nimemshindwa. Ikabidi yule mganga atafute waganga wengine. Kwa wakaungana waganga 7 kuchezea picha ya Apostle Jeremiah. Ilipofika pale ile picha, wale waganga wakasema, mama, huyu mtu ni hatari sana, ni mchawi kuliko wachawi wote. Kwa kweli tumehudumia watu lakini hatujawahi kuona mchawi kama huyu. Picha hii sasa, cha kufanya tutatengeneza utaratibu, utafanya hiki na hiki na hiki. Kwa kuwa tumemshindwa huyu ni kumuua tu. Akasema niko tayari tumuue tu. Sasa angalia kitu anachonitafutia. Ana mtoto wake wa kike. Huyo mtoto wake wa kike anatamani awe na Apostle Dr. Jeremiah. Hilo tu. Sasa mtoto wake wa kike nikamwambia, wewe bwana, hujui kwamba nimeoa? Nina mke mzuri. Tena anajua kufanya kila kitu. Anatengeneza na misosi vizuri. Sasa kumbe yule binti kachukia na mama yake wamechukia. Ndio akatengeneza hiyo habari. Nikiwa kule gerezani wakamtuma mama mwingine kutoka Simike. Kumbe yule mama niliwahi kuhubiri akanisikiliza na akafunguliwa. Kwa amekuwa rafiki wao wale, maana wale ndio waliosema nenda kwa Apostle Jeremiah. Hasa wakamtuma, tunaomba ufanye vyovyote. Huyu basi kama vipi afie hata huko huko gerezani. Wakaleta chakula. Hasa kawaida ya gerezani ukileta chakula lazima uonje. Onja chakula. Akasema niko kwenye mfungo. Nikamwambia huna adabu we mama.
Tena mtu mzima. Namwambia huna adabu, utaleteje chakula wakati upo kwenye mfungo? Umepikeje? Rudi na chakula chako. Ikawa ile mission yake imeshindwa siku hiyo. Akakaa wiki mbili, akaja tena, kaleta matunda. Kumbe matunda kwenye baadhi ya machungwa na nini, kapiga sindano anazojua yeye. Apostle Jeremiah atakula tu. Pofika pale namwangalia hivi, nikakuta anadondoka mapepo. Nikasema muinueni tu maaskari, inueni tu huyo. Inueni. Nikasema Yesu, nataka aongee vizuri huyu, kuna nini leo? Nikasema kwa nini umenitazama unadondoka? Sijui tu nimekuta kizunguzungu, sijui mawazo ya kwamba uko gerezani. Nikasema inakuuma wewe kuliko mke wangu na wazazi wangu. Hawajawahi kuwa na kizunguzungu hapa. Yule mama amekuja na binti yake, sijui amemaliza form 6. Ndio amekuja naye mara ya kwanza, kaja naye tena mara ya pili. Nikasema haya matunda vipi? Akasema yako safi. Nikasema kwa nini unasema yako safi? Sijauliza mimi habari yakoje. Nikasema haya matunda yana sumu. Na ndio maana umedondoka wakati unaniangalia. Kwa sababu lazima aibu ikurudie. Yule mama akaniangalia, yale macho sijui ni macho gani, lakini aliniangalia kwa macho yake, ila sikuyaona ya kawaida. Baada ya kumaliza kuniangalia, kunitazama, nikasema beba kifurushi chako rudi. Wale askari wakasema no no no, pokea tu, pokea, ni matunda tu. Nikasema hapana, kuna kitu kiko kwenye matunda, ndio maana amedondoka huyu. Mchungaji, we noma we mchungaji. Akaondoka na matunda yake kwa aibu. Ndo baada ya miezi 6 akawa anakuja binti sasa, mtoto wa yule mama fulani, akaja akaomba msamaha. Akasema unisamee. Na ninasema unisamee kwa sababu nimepata mchumba. Nitaka kulazimisha mambo. Naomba unisamee. Ilikuwa hivi, tulienda Chitipa tukatafuta dawa ili tukutege. Na hata waliokuja karibia miezi 5 6 iliyopita walikuja, walitumwa na sisi. Nimekuja kukuomba msamaha. Sisi sio wachawi wala mama yangu sio mchawi, ila tulienda kutafuta uchawi kwa ajili yako. Baada ya kuona miaka 3 4 tunakutafuta ueleweki, tukaona afadhali ufe tu. Ile ajali ile tuliitengeneza sisi. Na kwambia watatengeneza ajali, wao wataugua mapema. Wakaugua huyo, akaugua huyo mama baadaye. Kaugua. Mimi naendelea kukaa gerezani na yeye anaugua tu. Mimi naendelea natoka ndo na yeye anaanza sasa najisikia vizuri. Wacha Yesu atutetee kwenye haki zetu. Wewe unaugua huo ugonjwa ni mdogo tu, huo ni mdogo. Utapona tu, utapona, utapona kwa jina la Yesu. Ninatamani sana leo kuongea Zaburi 11:5. Zaburi 11:5. Zaburi 11:5. Hiyo nisisome. Zaburi 11 mstari wa 5. Zaburi 34 mstari wa 15. Zaburi ya 34:15. Alafu Zaburi ya 37 mstari wa 29. Zaburi sura ya 37 29. Zaburi ya 140 mstari wa 12 mpaka ule wa 13. Alafu utasoma kama unakumbuka habari za Sara, Mwanzo 17 mstari wa 15 mpaka 27. Mwanzo 17 15 mpaka 27 ni habari za Sara, watu wenye imani. Taona Ibrahimu na Sara.
Mwanzo 17:15 mpaka 27, lakini hiyo hiyo Mwanzo 18 mstari wa 6 mpaka wa 15. 18:6 mpaka 15. Mimi naomba nisome Warumi 5 mstari wa 9. Warumi 5 mstari wa 9. Kwenye Warumi 5 mstari wa 9 maandiko yanasema hivi: basi zaidi sana tukiisha kuhesabiwa haki katika damu yake, tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye. Tutaokolewa na ghadhabu kwa yeye tukisha hesabiwa haki. Mungu akijua wewe ni mtumishi wake, Mungu akijua wewe ni muumini mwaminifu, Mungu akijua wewe ni mzee wa kanisa mwaminifu, ni mtume mwaminifu, ni mwinjilisti, ni mchungaji, ni askofu, ni nani, vyovyote, Mungu akijua utakuwa salama. Haleluya. Mungu akijua utakuwa salama. Lakini Mungu asipojua, oh, mimi nakwambia hata kama utaona uko salama, wewe sio salama. Utakufa kama vile wanavyokufa wanyama. Utaitwa kibudu.